Usiku wa leo maafisa wa polisi wanadai kuwa wamefanikiwa kumtambua mwanamume mshukiwa mkuu kwenye mauaji aliyekuwa meneja wa mawasiliano katika tume ya ardhi Jennifer Wambua kupitia uchunguzi ambao umekuwa ukiendelea. Mshukiwa huyo Peter Mwangi Njenga amekuwa korokoroni kwa takriban siku 30 wakati uchunguzi umekuwa ukiendelea. Mwanahabari Brian Obuya sasa anaangazia kile kinachoonekana kama kibarua kigumu zaidi kwa idara ya upelelezi baada ya ufichuzi huu.
Jennifer Wambua aliripotiwa kupotea mnamo tarehe 12 mwezi Machi mwaka huu. Mwili wake ukapatikana siku tatu baadaye kwenye msitu wa Ngong. Jennifer alikuwa ameuawa na watu wasiojulikana. Kwenye tume iliyojawa na msukosuko wa siasa chungu nzima ya ardhi, maafisa wa polisi walikuwa kwenye msukumo kufanya uchunguzi na kuwafichua waliotekeleza mauaji hayo. Maafisa wa polisi wakatia mbaroni washukiwa watatu kati ya tarehe 15 na 16 mwezi Aprili. Hawa ni mhudumu wa bodaboda, mchungaji wa mifugo na mfanyibiashara. Ni mfanyibiashara huyo ambaye polisi wanasema alitajwa na washukiwa wawili wa kwanza na hivyo kupelekea kukamatwa kwake tarehe 16 Aprili. Baada ya takriban siku 30 kizuizini, mkuu wa idara ya upelelezi Kinoti anasema amefanikiwa kumnasa Peter Mwangi Njenga mwenye umri wa miaka 44 maarufu kama Ole Sankale kwenye eneo la tukio baada ya kufanya uchunguzi wa chembechembe za urathi au DNA. Japo DCI wanaonekana kuwa na mwangaza, yapo maswali mengi yatakayohitaji majibu kutoka kwa wapelelezi. Je, Wambua alijisafirisha vipi kutoka afisi yake eneo la Upper Hill hadi mlima wa Ngong alikopatikana ameuawa? Iwapo Wambua alitumia teksi, je, nani aliyekuwa dereva wake na ni nini wanachofahamu kumhusu? Ikiwa Wambua alitumia uchukuzi wa matatu, mbona taarifa za polisi awali zikadai kuwa alitekwa nyara? Ikiwa maafisa wa polisi watamhukumu mshukiwa huyo na mauaji, basi DCI watakuwa na jukumu la kueleza kiini cha mauaji ya Jennifer. Polisi wanasema sababu kuu ya ziara ya Wambua ilifichuliwa na kasisi ambaye alikuwa miongoni mwa watu wa mwisho kuwasiliana na Jennifer kabla ya kifo chake. Mshukiwa huyo anatarajiwa kupelekwa kwenye eneo la tukio Jumatatu. Hatma ya washukiwa wengine wawili ingali haijabainika, huku duru zikiarifu dawati ya ufichuzi ya KTN News kuwa DCI wanapania kuwafanya wawili hao kuwa mashahidi wa serikali. Je, nani alimuua Jennifer na kwa nini? Brian Obuya, KTN News.
Ama kweli ni kitendawili kigumu. Wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto sasa wametoa changamoto.